Naam, nakupata vyema sana Bisisila Wakesho Madhuva kutoka hapo studioni, na niko katika kaunti hii ya Kiambu ambako wakati huu nimeweza kuzuru katika shule ya msingi ya Muthonda na niko katika eneo bunge la Gatundu Kusini ambako wakati huu waziri wa elimu aliweza kufanya mkutano na wale washikadau wa elimu na pia wanajamii ambao waliweza kufika hapo. Waziri wa elimu pia aliweza kusema kwamba aliweza kutoa onyo kali kwa wale wakuu wa shule za sekondari, na aliweza kusema kwamba endapo mwalimu mkuu yeyote ambaye amepatikana akiweza kumfukuza mwanafunzi yeyote kwa sababu hajalipa ada ya shule ama karo ya shule, mwalimu huyo atachukuliwa hatua kali ya sheria ambako polisi watamkamata ili aweze kwenda kujibu na aweze kwenda kujibu shtaka hilo la kutoweza kufuata maagizo aliweza kutolewa na waziri wa elimu Profesa George Magoha. Na aliweza kusema kwamba endapo mwanafunzi yoyote hajalipa karo ya shule, mzazi, wakati huu wazazi wanapitia changamoto nyingi tena sana, wakati kuna wazazi wengine wamepoteza kazi wakati huu wa COVID-19, na angeweza kusema kwamba walimu wakuwa waonee tu huruma wazazi hao, kwa sababu wakati huu ni wakati mgumu tena sana ambao wazazi wanapitia changamoto hizo. Na pia aliweza kutoa onyo kali kwa wale wazazi ambao hawafikirii watoto wao walioko mashuleni. Wazazi hao wanawaacha watoto hao vile walivyo, na hao wana pesa lakini wanatumia pesa hizo vibaya. Wengine utawapata wazazi wao wako katika vilabu wanajienjoy, lakini jambo hilo waziri wa elimu amekataa katakata, na akisema kwamba mzazi huyo ataweza kukamatwa na polisi aende ama atashtakiwa na ataweza kushtakiwa na sheria kali hii ya Kenya. Akizungumza katika kaunti ya Machakos, mbunge wa eneo la Machakos Victor Munyaka amwambia Bwana Magoha awezeshe jamii kuweza kutumia zile basi za shule wakati huu wanafunzi wanapokuwa katika likizo hii ya siku 9, kwa sababu wazazi hao ndio wameweza kutoa pesa hizo ili shughuli ya kusafirisha wanao kutoka mashuleni hadi majumbani kutumia basi hizo, kwa sababu wakati huu endapo wakiweza kuwasaidia wanajamii nao watachukua shughuli pia ya kuweza kuwatunza watoto, na ikiwemo mbunge wa eneo la Kathiani Bwana Robert Mbui aomba serikali kuwezesha shule zilizoko na idadi ndogo ya wanafunzi ambao wanakalia mtihani wa KCPE. Serikali iweze kuwezesha shule hizo na wawezeshe pia wanafunzi hao kuweza kukalia mtihani huo katika shule hizo ambazo wanafunzi hao wanasomea. Mwezi wa Agosti tarehe 2 ni siku ambayo serikali imeweza kuitenga na ni siku ambayo wale wanafunzi ambao waliweza kukalia mtihani wao wa KCPE wanatarajiwa kuweza kufika katika shule ambazo serikali imeweza kuwachagulia. Tutafika katika shule tofauti tofauti ili tuweze kukupa tu taswira kamili kuhusu yale yanayojiri katika shule hizo, na pia tutaweza kuweza kufika katika shule ambazo ziko katika kaunti hii ya Nairobi, kaunti ya Kiambu na zile zilizoko katika kaunti ya Machakos. Na pia wanahabari wenzangu katika kaunti kama Mombasa, Kilifi wako ange pia hao waweze kutupasha yale ambayo yanayojiri. Sina mengi bali nitaweza kukupasha mengi ikiweza kufika mwendo wa saa 1 jioni. Nikiripotia runinga ya KTN News toka kaunti hii ya Kiambu katika shule hii ya msingi ya Muthonda, ni mimi wako mwanahabari chipukizi David Pastor. Kwako Bisisila hapo studioni.